Hiki ama kituo chetu cha Melissa TV Kenya ambako tunaangazia maswala tu mbalimbali katika taifa letu la Kenya, haswa kuhusiana na mambo ya kisiasa. Na leo hii katika studio tuko na mgeni wetu ambaye bila shaka atakuwa anajijulisha jina lake, kisha baadaye mwenzake pia akaweze kujijulisha jina lake, na kisha baadaye tukaweze tu kuzama katika haya maswala ya kisiasa ambayo kwa sasa hivi tunaona kwamba yameshika mizizi sana katika taifa letu la Kenya. Labda nikianza na mkono wangu wa kulia ambako tuko na kijana ambaye mchapakazi, atatuambia yeye ni nani, anatoka wapi na labda anashughulika na nini na angependa labda kufanya nini katika nchi yetu ya Kenya.
Kwa majina mimi ni Jared Ongwenyi aka Kenyisi. Wale wananijua kule ama hapa nyumbani Nyamira, tunashukuru kwamba Melissa TV kwa neema ya Mungu leo hii Mungu amewaleta mpaka hapa Nyamira. So hapa ndio Rigoma na mahali umesimama hapa ndio Rigoma sasa.
Asante sana. Labda mgeni wangu wa pili, labda akaweze kujieleza kwa wasikilizaji ama watazamaji ambao wanatuona katika Melissa TV Kenya kwa sasa hivi kwamba unatoka wapi na wewe ni nani?
Ninaitwa Thaddeus Wave from Nyamira County, zaidi Rigoma County. Sasa tuko hapa Melissa iko kwetu leo nyumbani. Tunashukuru wageni wetu karibu kwa kukuja nyumbani.
Sawa, asante sana. Tukiwa tu katika maeneo haya ya Nyamira ambako bila shaka ni eneo ambalo ni pana katika eneo zima la iliyokuwa tu ile ambayo ni mkoa wa kizamani ukiitwa Nyanza, na bila shaka ni eneo mojawapo ambalo linapakana na kaunti kama Kisumu, kuna kaunti kama vile Homa Bay na kaunti zingine nyingi ambazo bila shaka ziko na wale ambao ni ndugu zetu ambao ni wale wengine, lakini labda tukiweza tu kuzamia masuala ya kisiasa katika eneo hili la Nyamira ama ukipenda eneo hili la Abagusiiland. Je, nikianza na wewe Bwana Jared ambaye umesema kwamba ungelipenda kuwania kiti cha uwakilishi wadi katika wadi ya Rigoma. Je, unaona siasa ya Abagusii ama ukipenda siasa ya Kisiland inaelekea wapi?
Siasa ama our politics ilibadilika juzi. On Monday siasa yetu kama Wakisii ilibadilika.
Kubadilika unamaanisha nini unaposema kwamba ilibadilika juzi ama ilibadilika?
Ilichukua mkondo tofauti. Yani as we speak now, siasa yetu ya Nyamira na Kisii County iko na determination. What I mean in political field, when I come to say determination, it has started a new journey where we will be following our leader.
Most specifically, what do you mean by saying that people will be following your own leader?
On Monday kila mtu ama kila Kenya aliona kwamba kule Nyamira pale mahali tulikuwa inaitwa Kerenyo, sisi sote kama jamii tulikuwa hapo tukaidhinisha kiongozi wa jamii anaitwa Daktari Fred Okengo Matiang'i, na kuanzia hapa mpaka kwenda mbele, yeye ndiye atakuwa anapeana mwelekeo wa jamii upande kwa siasa, socio economic, political and economic development. Yeye ndiye atakuwa anafanya biashara yetu. Yeye ndiye spokesman, official spokesman of Omugusii.
Je, ina maana kwamba wajamii ama wale wakazi wa Kisii hawajakuwa na yule ambaye ni msemaji wa jamii tangu ile wakati labda Mheshimiwa Nyachae alipoaga?
I can tell you for free, tumekuwa tukiyumbayumba. GusiiLand has been a battleground for other political teams. Uliona Mheshimiwa William Ruto election ya 2022 alikuwa yeye ndiye ametangulia Nyamira 52%, Raila akapata 14. Hapa Kisii County Mheshimiwa Raila Odinga akapata 63%, huyu mwingine akapata 37%. So hii GusiiLand ilikuwa na mwelekeo thabiti, lakini as we speak sasa hii sisi kama watu ya Nyamira na Kisii as a whole, we have a leader, we have somebody who's giving us direction.
Shikilia tu hapo, labda nitarejelea kwako kisha baadaye ukaweze tu kunieleza kwamba unaposema kwamba kuna mtu ambaye anawapeleka ama anawapatia mwelekeo inamaanisha nini? Nikikuja kwako Bwana Thaddeus ambaye umeniambia kwamba unakaa katika eneo hili. Hili ni eneo pana ambalo bila shaka limebarikiwa sana na masuala ya mvua, kuna masuala ya chakula na vitu tu vingine vingi, lakini kwa leo hii tuko katika eneo hili ili kuweza tu kuangazia masuala ya kisiasa. Je, wewe kwa mtizamo wako unapoangalia jamii zima tu ya Abagusii, je, unaona kwamba wanaelekea wapi haswa katika ulingo wa kisiasa ikizingatiwa kwamba kuna mmoja wao ambao ni mtoto wao ambaye ni Fred Okengo Matiang'i ameweza kujitoza katika ulingo wa kisiasa na angelipenda tu labda kuwania kiti cha urais?
So hapo mwenzangu, waje nikwambie ukweli, eneo ya Mugusii saa hii wamechagua kingpin yao, tuna tena tutamheshimu, tutamwamini kwa sababu ukisema kutoka tuseme kwa wakati Nyachae aliaga dunia, hakuna kingpin ambayo alikuwa anaongoza kwa Kisii mwelekeo.
Hata tukiangalia katika baba, hata kwa siasa ya kina, tukianzia 202, 207, Wakisii wote walikuwa kwa hapo, tuseme Nyanza yote walikuwa ndani ya ODM. So tulikuwa tunafuata nani? ODM, kwa sababu tuliheshimu baba kama alikuwa Nyanza yote alikuwa anaongoza. Lakini sasa hivi tumepata kingpin yetu na hii mtu wetu atatusimamia, mwenye anatupea mwelekeo. Saa hii tuseme ukweli, saa hii Wakisii wamepata mwelekeo sasa.
Je, unaposema kwamba labda eneo la Nyamira, eneo la Abagusii wamepata mwelekeo kupitia kuteuliwa kwake ama kuwekwa tu wakfu naye Mheshimiwa Fred Matiang'i kama ndio msemaji wa jamii. Tumeona Mheshimiwa Simba Arati ambaye ndiye kwa sasa hivi gavana wa Kisii, na wengi wamekuwa wakidhania kwamba kutokana na labda kifo chake Mheshimiwa Simeon Nyachae, sasa Arati ndiye amekuwa labda msemaji wa jamii ya Wagusii. Je, inamaanisha kwamba sasa eneo hii ama nafasi hii ishachukuliwa na Matiang'i?
Naam, tukiangalia kwamba tuliangalia wasee wa Nyamira au kwa Kerenyo, Western Mugirango, so ndio wasee waliamua walikaa pamoja, wasee wakubwa wenyewe tuliona wakampea hizo nguo za wazee, walimpea kila kitu, wakamwamini, wakamwambia enda mbele mbele. Hata wakati wa hiyo timu ya opposition yote ilikuwa huko, walimwambia waliachia kina Gachagua yetu. Gachagua mwenyewe alifurahia kwa sababu ya nini? Hata kuenda kukaa kwa meza sasa kwa Kisii, hata Simba Arati ya sisi tumtambui kama alikuwa anaongoza wa Kisii. Sisi tunatambua mwenye Fred Matiang'i ambayo tuliona kitu alifanyiwa. Sherehe ilikuwa kubwa huko, ilikuwa tarehe Monday tarehe 23. Hiyo ndio sherehe kubwa ambayo sisi wao wengine hawatutambui Simba Arati, hatutambui.
Labda ukiangazia tu masuala ya chama cha kisiasa ambacho bila shaka Mheshimiwa Matiang'i ameweza kuja nacho katika eneo hili la Gusiiland, ni chama cha ambacho tunajua kwamba ni chama ambacho ni chama ambacho labda kiko katika kukita kwake mizizi kwa sana kiko katika eneo la kati mwa Kenya. Je, unataka kusema kwamba jamii hii ya Abagusii watakubali chama hiki cha baadaye wakikumbatie na labda wamuunge mkono?
Saa hii wamekubali kwa sababu tukiangalia watu wengi ambao kama usieni kusimama Jubilee wewe utaanguka tayari. Saa hii mahali tunaenda kuelekea Jubilee ndani ndani ya serikali.
Asante sana, nitarejelea kwako baadaye. Wacha nikaweze tu kurejelea kwake Bwana Jared. Bwana Jared, kuna swala ambalo ningelipenda nikuuliza na ni swala ambalo bila shaka limekuwa likileta utata haswa kutokana na jinsi vile watu wana mtizamo haswa kulingana na jamii hii ya Abagusii. Wengi wanasema kwamba nyinyi kama jamii ya Abagusii hamjatosha mboga, yani yenu ni chache haswa mkienda pale debeni. Je, unaona kwamba idadi hii huenda labda itaweza Mheshimiwa Matiang'i bila shaka